Kupitia Insta story ambayo ameiposti Maua Sama leo na ameandika
Herufi kubwa.
kwa herufi kubwa bwana kwamba anakwenda Jumatatu.
Tu anasema akitoka Mloganzila. Mloganzila bwana, unajua wanafahamu wanaongeza shape nini.
Yeah.
Sasa kwa amesema akitoka Mloganzila, kituo kinachofuata ni Konde Gang HQ approval. Anasema tumuombe mambo yaende sawa sawia.
Yeah, na tukirudi nyuma sasa katika juzi uzinduzi wa EP ya
Sema babu umechapa miwani hiyo.
Sioni aibu.
Umewaka
Kweli ni aibu yao.
Au umependeza, yani umetoka.
Okay. Yeah.
Umeonekana kama P Diddy.
Wasanii wanakuambia nazingatia muonekano.
Muonekano. Hiyo miwani kama bei gani?
Drip check. Mambo waachie sasa.
Tuambie kwenye uzinduzi wa kulikuwa ni EP.
Yeah. Tukirudi juzi katika uzinduzi wa EP ya Ibra bwana. Bwana Harmonize aliweza kufanyiwa interview na akazungumzia kuhusu swala zima la mahusiano. Umeona eh? Akasema kwamba ipo siku atakuja kutufanyia surprise hiyo moja noma sana, yani atatoka na mtoto kipotabo.
Hebu tuisikilize kwanza hiyo interview.
Interview nisimalize ipo
Si ipo? Usimalize maneno watu wakasema we jamaa wewe unatudanganya, unaongopa, muongo muongo na miwani yako hiyo.
Anaongopa. Kabisa. Na alipokuwa amevaa miwani atonea hiyo.
Kuna siku nita surprise nyie, hamtakuja kuamini. Natoka na mtoto mmoja kiportable. Anaimba. Anaimba tena? Anaimba tena. I'm a jigger bro.
Sawa, tumeisikia, lakini pia nimeona Mwijaku naye pia ameposti ya hiyo story. Ni kama ni mimi nahisi labda kuna wimbo au ni kwa sababu tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na tukawahusisha kwenye mahusiano ni Maua Sama na Alikiba, lakini kila ambapo tulikuwa tukiwahusisha na mahusiano wanakuwa na kazi ya pamoja.
Yeah. Nasema yule Maua Sama naye anatembea naye yule. Yaani
Kwa nini Maua Sama amekuwa akitumia kiki ya mahusiano kama kutoa nyimbo zake, yani kufanya ili afanye kitu, yani lazima ajiweke kwa mtu kwanza. Yani kama kwa Alikiba anajibebisha sana zile picha nini.
kama kontawa jibebisha.
Yani watu wanaamini kabisa kwamba hii PC imepata,
Labda ndo the way ambavyo yani kamua nikataka kwenda mjini, yani mimi kiki yangu ni hii hapa, kama ambavyo Diamond na Zuchu wanafanya na watu wengine, labda kamua labda ni kiki yangu hii hapa kwenda mimi mjini
kwamba lazima tu nijiweke, nijibebishe.
nijibebishe. Sasa kuna watu wengine bwana, ukijibebisha na wao wanakubebisha, yani wanakubeba kama Harmonize pale alipoenda pale sasa hivi pale
Kwa Harmonize hapo ameakanyaga pale. Kwa sababu Harmonize mara ya mwisho unajua amesemaje? Mara ya mwisho amesema kwamba alikuwa anazungumza issue ya kupita na Malaika. Akasema kwamba kama asingepita naye basi dharau zingekuwa nyingi, na hii inatokana na ile interview ambayo Malaika aliwahi kufanya.
Akasema kwamba Harmonize takataka sio level zake.
Wa hofu mashabiki zake na kuambia kwamba bana, mimi nimepita naye kwa sababu dharau, heshima kidogo. Sasa Maua Sama naye amesema ameleta hizi story, kwa hiyo na Harmonize saizi yuko single, kwa hiyo
Na ameshasema kwamba anataka kututambulisha mtoto kipotabo.
Sasa Maua Sama ni kipotabo.
Kipotabo? Anaenda Mloganzila Jumatatu, leo lini?
Jumamosi.
Jumapili, kesho anaenda
Na Mwijaku naye amesema atalisimamia hilo jambo, kwa hiyo tutegemee. Lakini mimi nafikiri kuna ujio mpya wa wimbo, labda wanaweza kawa wamefanya kazi ya pamoja na Harmonize, kwa sababu unajua Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ni kama anataka kufanya na wasanii wote hapa Bongo kwanza amalizane nao.
Kwani Maua Sama na Harmonize hawajawahi kutoa ngoma?
Labda uniambie ngoma gani wewe unaijua ya Harmonize na Maua Sama? Ila za Alikiba na Maua Sama ziko nyingi
nyingi sana. Alikiba na Maua Sama ni nyingi sana. Alafu unajua Maua Sama akikutana na Alikiba anakuwa yani sexy sana unajua.
Sasa si mtoto wa kike.
Hata kama alafu Maua Sama hivi yupo katika mahusiano?
Hapo sasa tumuulize Maua Sama, namba zake unazo? Kwa
Siko single, sijawahi kumuona akimposti, sijawahi kumuona katika skendo za mahusiano.
Upo kwenye mahusiano? Wewe upo kwenye mahusiano?
Mimi.
Ushawahi kumposti mpenzi wako?
Mtu achane na hayo mambo.
Maua Sama ni mmoja kati ya wasanii ambaye ana sauti yake bora sana, lakini ni msanii ambaye ukifuatilia vizuri ni kama ni msanii ambaye yupo kwenye level fulani hivi, huwa ashuki hapandi.
Pale pale
Unajua kwa mtoto wa kike mwingine akipata nafasi ya kuimba na Alikiba, we.
like nani?
Hey, ye, achana na Nandy. Yaani unajua wale washafika. Yaani mtoto wa kike ambaye anaimba apate nafasi ya kuimba na Alikiba, sio nyimbo moja.
Yeah. Na so nyimbo moja yani.
Yaani kwa sababu ukiangalia Maua Sama kashaimba na Alikiba kama unavyosema nyimbo nyingi, lakini kwa nini inakuwa ni kama hamna kitu fulani hivi, yani kama hamna wimbo, yani sijui ni mazoea.
Sababu Maua Sama na Alikiba na nyimbo nyingi sana.
Unajua sometime ni kama Diamond na Zuchu walivyoachia hata ngoma yao ya wale wale, yani kama watu wamezoea kwamba yani kuna namna unajua unatakiwa ufanye kazi mpya na mtu mpya, watu waone ladha, ushanielewa, wawe excited kuisikiliza.
Yeah. Kila siku wao
Lakini ukizungumza Mondi na Zuchu wameshafanya sana, ni kama Nandy Alikiba, Maua Alikiba, yani hakuna kitu kipya.
alafu
Angalau hata kidogo ulivyoona Nandy ameimba na Harmonize, kidogo watu wameipa sikio kwa sababu ni kitu kipya. Sasa unapofanya kazi na yule yule, kuna vitu haviwezi kwenda. Kwa mfano kama Maua Sama nyimbo zake nyingi na Alikiba, sio kwamba ni mbaya, nzuri, ila sasa kwenda kwenye ule uwanda ambao watu wanautaka inakuwa ngumu kwa sababu wameshazoea kila siku Alikiba
nzuri yeah, for sure. Alafu hapo hapo kwa Maua, ujue Maua ni msanii ambaye nyimbo zake nyingi ambazo zina hiti, kama ukimfuatilia vizuri Maua unakuta ni collab na wasanii wa kiume. Yaani hamna nyimbo yake aliimba mwenyewe yani ambayo ikahiti
naye ameshachagua kuimba na wanaume.
na wanaume. Tukirudi way back kidogo, kuna nyimbo yake ile Yokote na ule mtoto Anstone. Yuko wapi yule mtoto sasa hivi?
Yule sio mtoto, yule mwanamuziki bana.
Mwanamuziki.
Baada ya zile tetesi za kusainiwa WCB na zikashindikana, akaonekana yeye ndo mtukutu.
Bana.
Mpaka sasa hivi kiukweli hali yake sio nzuri.
Hivi alionekana au ni mtukutu? Maana kama angekuwa ameonekana tungemuona mpaka sasa hivi kama
Kwa mujibu wa maelezo ya watu ambao wako karibu pale kama Baba Levo, wanadai kwamba yeye ni mtukutu. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimemfanya akashindwa kusainiwa kwenye lebo, na ndio sababu ambayo mpaka sasa hii hatumuoni kabisa, yani kama kapotezwa hivi. Yani sometime vipaji, nasikia sungula nipe kaloti yokote, Anstoni wewe.
noma sana, noma sana.
Turudi kwa Maua Sama na Harmonize.
Turudi kwa Maua Sama na Harmonize.
Ni vipande mbalimbali tuna story. Sasa utawapa watu Maua Sama mpaka mwisho. Kuna vitu mbalimbali unatakiwa wawekee hapa katikati ili waweze kuelewa.
Sema
Maua Sama na Harmonize ni nyimbo mpya.
so penzi jipya la Maua Sama na Harmonize. Hivi afu kwa nini sasa kwa wasanii wa Bongo imekuwa yani ukitaka kutoa nyimbo lazima ufanye ni kiki za mapenzi, mahusiano, yani why?
Sasa keki au ufanye fanye ka kitu fulani hivi. Hawajiamini na nyimbo zao, sijui. Sina uhakika sana kwa sababu yani kila kitu kimekuwa ni attention, attention, yani kila kitu kimekuwa lazima yani mtu afanye.
Yani huwezi ukatoa nyimbo bila,
Yani tu unatoa tu nyimbo lako labda afu unaendelea na maisha yako.
ila tuachane na masuala ya kiki. Hivi kapo ya Maua Sama na Harmonize yani ikawa kapo inakuwa atu imagine sasa.
Haiwezi kutokea. Hafanani wote weusi bro, unaendaje? Maua Sama mweusi, Harmonize mweusi, alafu wote wafupi.
Kipate. Kwani Harmonize aje kudate na mwanamke mweusi Harmonize?
Yupi?
Yule nani yule?
Nani?
Push Queen.
Posh Queen ni mweusi yule au hujakutana naye live?
Push Queen.
Ah, we kitambaa kimetulia pale.
Asi makeup tu zile, si makeup zile mafuta yale.
Kapo, we basi sasa basi achana na weusi basi anatako.
Asi anaamua kuchange location.
Maua Sama hata abadilishe vipi
Alafu Maua Sama anaenda Mloganzila ujue.
aliwezi kukaa tako pale. Kwa Maua Sama
Kwa Maua Sama yani kwa nini wengine asa kwa
lile alionalo lile. Yaani akiweka, unasikia shape ya Maua Sama ilivyo ile inamtosha. Akiongeza kitu chochote pale
Hapana bwana.
kwisha.
Sasa ongezi kama malaika, yani anaongeza tu size fulani hivi kipotable.
Vyovyote vile size fulani haimtoshi Harmonize.
Kama Harmonize mwenyewe amesema kipotable.
Hamna.
Kweli?
Maua Sama akiongeza chochote kwenye mwili wake, chochote. Yaani akifanya chochote kuhusiana na surgery
Sema mimi kapo ya Maua Sama na Harmonize ujue na imagine naona ni kapo fulani hivi poa sana, naona ninafika mbali sana.
haiendi. Labda kapo ya Maua Sama labda na Kontawa ndio ilikuwa inafaa.
Sasa Kontawa yule Kontawa music. Alafu ujue Maua Sama anapenda sana vidali eh?
Maua Sama anapenda vibodi. Anapenda vijana wenye mabodi. Anataka apoe pale. Sema Maua Sama na yeye ana mambo yake.
Maua Sama. Unasikia jina lenyewe Maua Sama.
Maua.
So hili tuliwekeje sasa kwa kumalizia la Maua Sama na Harmonize?
Maua Sama na Harmonize. Penzi jipya.
Kiki.
Penzi jipya.
Unaweza ukatuambia pia hapo kwenye sehemu ya comment, kiki au penzi jipya?
Kama unanifuata mimi Ramiri, shuka hapo chini, penzi jipya.
Wimbo mpya. Hivi tumeongea dakika ngapi?
Tumeongea dakika nyingi.
Maana tumeanza kuongea vitu kama redioni. Maana redioni ndio wana huo mchezo. Wana mchezo wa kukubadilikia angani. Yaani
Tumeongea hadi betri huko inalia low. Kumbe tukiendelea kuongea hapo imezima kamera.
acha basi. Ulikuwa umeweka lipi jipya?